Sheikh Hussein, Sheikh Sule, Sheikh Juma na Sheikh Ismail by the way. Nataka kutoa story moja fupi ambaye ndio ni muhimu kwa sababu ndani yake kuna darsa. Wanasema kuna mtu mmoja alikuwa anachunga nini? Anachunga mbuzi kijijini. Sasa kila siku alikuwa akipeleka nini mifugo yake kuzipeleka nje ndio zile ndio nini. Alikuwa kuna mahali watu walikuwa hata wanajua hapo ndio sehemu yake ya kukaa. Sasa alikuwa akiketi hapo. Siku moja venye ameketi pap, akabebwa na usingizi, akaota. Akaota kwamba kuna dhahabu chungu nzima zimefichwa sehemu fulani na hakuna mtu anajua. Sasa alipoota hiyo usingizi akaifeel, hii ndoto inakaa ni ndoto ya ukweli. Hiyo sehemu ni wapi? Ni Egypt. Nchi ya nje, mpaka asafiri. Akaona hii ni ngumu. Akakaa kidogo siku kadhaa tena, venye ameketi hapo sehemu yake akabebwa na usingizi akaota. Akaona kwamba hiyo dhahabu iko pale. Akaona ota mara nyingine, akaona hii ndoto iko na kitu. Akaamua wacha ndio niweze kupata, kwa nini nikae tu hapa tu ni kufuga wanyama nini, kupeleka kurudi nini? Hii si maisha. Niende nipate dhahabu zangu nikuje nianze maisha mzuri, nikuwe na utulivu. Akachukua akauza baadhi ya mifugo yake nini, akapata pesa, akachukua nini, akashika barabara, akaanza safari. Papa papa akafika nchi nyingine. Akiwa mahali amepumzika katika hizo hoteli za barabarani, mtu akakuja akaiba pesa yake yote. Katika hiyo kuiba pesa yake yote, akaanza kufikiria sasa siwezi kurudi, siwezi kuenda. Lakini kwa sababu amefikiria hiyo pesa yenye ziko, akaanza kufikiria, akasema basi yeye hapo hapo mahali penye yuko, akajaribu kuongea nao wampatie kazi, akapata kazi, akaanza kutafuta pesa ya kumsukuma mbele. Sasa akaona hiyo ndio system nzuri. Akakuwa kila anafika sehemu pesa inaisha, anaingia mahali anaanza kufanya kazi, anaenda anafika baka town nyingine ama nchi nyingine. Hivyo hivyo akaenda baka alifika mahali akafika nchi akaoa hata kabisa. Safari imekuwa ndefu sana. Akaoa, akaanza maisha, familia, mke wake akamwambia imekuwaje ukafika baka hapa? Akamweleza story. Huyo mke akamwambia wewe umefika baka hapa, hauoni kwamba ni vizuri uendelee na nini na safari yako? Akaamua kweli, wacha tuendelee na safari. Akaendelea akaendelea mpaka akafika nini mahali ambapo alikuwa na nini amefika. Sasa mahali penye alienda ilikuwa ni Egypt, na ni karibu na pyramid ambayo kuna watu wanachunga. Sasa kuna watu wa pyramid wanajua kwamba mtu akijaribu jaribu kuchimba sehemu katika hizo nini karibu na pyramid, anatafuta kuiba hizo dhahabu za nini pyramid na nini vitu kama hizo. Sasa wakamshika, wakamwambia nini unafanya? Akasema mimi nimetoka nchi fulani na nilikuwa nimeota hivi na hivi na hivi. Wakamwambia wewe unaamini ndoto, umetoka hiyo nchi yote, hiyo muda yote, miezi na miaka unatembea unasafiri mpaka umefika huko. Hauna akili. Akamwambia kama ingekuwa hivyo mimi nimeota pia, polisi anamwambia mimi nimeota kwamba kutoka nchi fulani, nchi ambayo huyu pia ametoka, sehemu fulani kuna mti, kuna mtu ambaye alikuwa anachunga mfugo, kuna nini, kuna dhahabu na nini zimewekwa hapo ambazo zilitoka kwa nini vita ya ulimwengu ya kwanza. Sasa watu walipitia hapo, alafu sasa hao wanajeshi wakakaribia kushikwa, wakazizika chini ya hiyo mti, alafu zikabaki hapo. So mimi niliota hiyo ndoto, kama ningekuwa ndoto basi hata mimi ningekuja baka, ningeenda baka hiyo nchi. Sasa yeye ndiye ameketi hivi, akaangalia hiyo maelezo yenye anamwambia ni maelezo ya nchi yake, mahali ambapo yeye ndio huwa anakaa, na maelezo ni yeye kwa sana sana ni kuna kijana ambaye alikuwa anafunga nini wanyama, alikuwa anaishi hapo. Sasa wakamwachia, wakamwambia na uache tena uache kukosa kutumia akili, sio ndoto inakutoa hiyo nchi yote una nini. Anasema akarudi kwao. Akafika mahali ambapo alikuwa nini anapenda kukaa, akachimba kweli akapata dhahabu. Ndio kitu hapa ambaye nini iko, kuna darasa mbili. Kitu ya kwanza ni kwamba wewe binadamu kama utabaki tu unatarajia kukaa kwa sehemu moja, utakosa kupata darsa katika maisha yako, kwa sababu ameenda huko amejuana na watu, ampata mke nini, alafu ampata mke Amepata darsa, amepata experience, amejuana na watu, amefanya kazi tofauti tofauti, amerudi. Yani hata kama hangerudi apate dhahabu yake, dhahabu, alikuwa amepata experience ambayo ingemsaidia maisha yake yote. Darsa ya pili ambayo mwenye hii historia anaisema, anasema ni kwamba kawaida sisi tunaenda kutafuta dhahabu kwingine. Na dhahabu iko wapi? Iko nyumbani kwetu. Sasa si tukirudisha Sheikh Juma, Sheikh Sule, Sheikh Hussein, Sheikh Ismail, tukirudisha kwa maisha, kwa story yetu ya mambo ya ndoa, ni kwamba kawaida mwanamke anaangalia bwana mume wa fulani venye mzuri anakaa na mume wake na nini mke wake, anamheshimu, anampenda, anamnunulia zawadi. Mume wa mwingine anakuwa mzuri na dhahabu kumbe iko kwako. Ambaye ukiangalia pia sasa huyo mke mwingine pia anaambia mume wake hivyo hivyo venye wewe ndio unaambia mume wako, bwana mume wa mtu fulani ako hivi, anafanyia mume wake hivi nini nini nini, na kumbe yeye pia mume wake ndio mzuri, lakini yeye ndio hajui. Na opposite yake pia saa zingine wanaume anaketi hivi anasema, anaangalia anasema bwana mke wa fulani bwana anampikia hivi, akikuja anamfanyia hivi, sijui nini nini nini. Sasa unaweza kuta mtu amekimbilia kwenda kwa nini? Kwa kujipeleka kwa ndoa ya watu wengine na kujipimisha na ndoa ya watu wengine, lakini ndoa yake ndio kumbe ndio yenye iko sawa. Saa zingine vitu zenye tunaoneshwa social media, vitu zenye tunaonesha social media, unakuta mtu anaonesha nguo smart nini, fridge nini, zima kamera uingie kwa hiyo nyumba yao. Vita, matusi, waishi pamoja, leo ako kwa mama yake, leo sijui nini, huyu amecheat, huyu amefanya nini, huyu. Hizo zote tunaziona. Na tunaona katika social media hao wote wenye ndio tunawaita mainfluencer, ima wajaolewa, ima wajaoa, wanaume na wanawake. Na wakikuwa na mtu ni miezi 2, 3, 4, 5, 6 wamewachana. Bila kutaja ule ambaye amekuwa anajulikana nini musician, amekuwa na mke, watoto, amewachana. Huyo mwingine alikuwa ameolewa, akaachwa na ako na watoto, akaolewa tena akapata watoto, akawachwa tena ameole. Sasa wewe unajipimanisha, wewe umeishi kwa ndoa yako, hamjawachana na mume wako, lakini vitu zenye unaoneshwa ndio unadanganywa, unafikiria hiyo ndio dhahabu, na kumbe ndoa yako ndio iko hapo. Ndoa yako iko stable, imetulia, haina shida, haina vurugu, haina nini. Na kawaida ndoa hizo zenye tunaonyeshwa kwa social media ni mitume, kwani hao ndio wakuwa hawana makosa? Wewe ni binadamu, una makosa. Jiimagine ni wewe uko mbele ya hiyo kamera. Sasa wewe pia hautaenda kuonesha shida zako, wewe pia utataka kuonesha mazuri yako, ndio watu waone wewe ni mzuri. Hakuna mtu anataka kuonesha mabaya yake. So senye wewe kama ungekuwa mahali pa huyo ungeonesha tu mazuri na unajua uko na mabaya. So the same thing, wewe ujue kwamba hao pia wako na shida zao, wako na matatizo zao, wanataka kukuonesha ndio ufanye nini, ndio uone kwamba hao ni better than you, hao ni maisha yao ni mzuri zaidi yako. Wanataka kukufanya nini? Ufeel jealousy. Hiyo ndio kitu inawafurahisha kwamba watu wana feel jealousy kutuhusu sisi, watu wanatuzungumzia sisi, watu wanaona sisi ndio tuko na maisha, lakini kiukweli maisha zao zimeharibika. Na the more unakuwa uko mbele ya macho ya watu, ndio husda inazidi, na wengine hata saa ingine wanakuambia dua mbaya ama kijicho inakupata ama nini nini, ndio maisha zao zinakuwa ziko na mitihani bila wewe kujua. So Sheikh Hussein, Sheikh Sule, hiyo ndio kawaida ya ndoa ambayo lazima mtu kuzingatia, kuangalia kwamba kwake ndio kuko sawa, na ajaribu kuendelea kujenga kwake, sio kwa kupimanisha kwa kwingine. Inshallah, masalam.